Tuendelee na taarifa zetu hapa nchini Kenya, na serikali imeelezea kuridhika kwake na nidhamu ya hali ya juu ambayo iliyodhihirishwa na watahiniwa wa mwaka huu wa mtihani wa taifa wa darasa la 8, yani KCPE. Waziri wa Elimu Daktari Fred Matiang'i amesema matokeo ya mwaka huu yaliimarika zaidi kuliko ya mwaka jana, kwani kwa mara ya kwanza watahiniwa wote watapata matokeo yao baada ya kutoripotiwa kisa chochote cha udanganyifu.
Jumla ya watahiniwa 993,718 walishiriki mtihani wa taifa wa darasa la 8 wa mwaka 2017. Kati yao 9,000 walipata alama za 400 na zaidi. Matokeo ambayo kwa mujibu wa waziri wa elimu Fred Matiang'i yalikuwa bora na imara.
We've seen a remarkable improvement, for example, of the number of candidates who scored 400 marks and above. This year is 9,846 as opposed to last year's 5,143.
Ubora wa mtihani huo haukuwa tu kwa wale waliopata alama za juu, hata matokeo kwa waliopata alama za chini yaliimarika pakubwa ikilinganishwa na mwaka jana.
Last year, we had 6,747 candidates scoring less than 100 marks. That number this year is 2,360.
Serikali iliwekeza jumla ya shilingi milioni 100 katika ununuzi wa mashine mpya za kusahihisha mtihani. Hivyo basi kufanikisha kabisa mfumo mpya wa kubinafsisha usahihishaji wa mitihani kwa kutumia mitambo inayomtambua mtahiniwa kwa mujibu wa alama zake.
The new machines, for the record, are more efficient and accurate when it comes to processing the examinations.
Wadau katika sekta ya elimu wamesema matokeo ya mwaka huu yalikuwa tofauti kabisa.
Mambo ya udanganyifu yamepotea kabisa. Sasa kila mwalimu atatembea kifua mbele kwamba shule yake ama watoto wake aliowafunza wametokea vyema.
Matokeo ya mtihani wa darasa la 8 wa mwaka 2017 yametajwa na waziri wa elimu Fred Matiang'i na wadau wengine kuwa ya kuridhisha, kwani kwa mara ya kwanza kabisa hapajaripotiwa visa vyovyote vya udanganyifu na kwamba pengo kati ya wasichana na wavulana walioshiriki mtihani huu limepungua kwa kiwango kikubwa.
We did not register a single case of malpractice across the country, not one. And because we used personalized answer sheets, which is a new measure, every one of our children is getting their result. There is no one who's missing marks. No one.
Miongoni mwa watahiniwa 100 bora, 6 walikuwa wanafunzi walemavu na sawa na wenzao kutoka shule za binafsi waliojizolea alama 400 na zaidi watajiunga na shule za upili za taifa.
All our children who are 400 marks and above in national schools, regardless of whether they did the exams in private or public schools, we will not discriminate against any of our children.
Miongoni mwa kaunti zilizofanya vyema ni pamoja na Kakamega, Kisumu, Nairobi, Kitui na Kisii. Kulingana na agizo la Rais Uhuru Kenyatta na Waziri wa Elimu Fred Matiang'i, mchakato wa kuwateua wanafunzi wa kujiunga na shule za upili za taifa unastahili kukamilika kufikia Disemba tarehe 4, huku kila mwanafunzi akihitajika kupokea barua ya mwaliko wa kujiunga na shule ya upili ya taifa kufikia Disemba tarehe 12. Shadrack Miti, KTN News.